Na kutoa huduma kwa vijana wetu ambazo ni huduma rafiki. Na kama unakumbuka jana alisema moja ya sifa za huduma rafiki ni namna pia kijana anavyopokelewa na kukubaliana na mtoa huduma muda na nafasi ya namna gani apate wapi na saa ngapi apate huduma na eneo la wapi anapatia huduma.
Ndio. Mm. Mm.
Pia tumezungumza mpaka namna ambavyo tumetenga baadhi ya maeneo kwamba maalum kwa ajili ya huduma kwa vijana peke yake kwa baadhi ya vituo.
Ndio.
Hospitali ya wilaya pale Manyoni tuna watoa huduma ambao ni wawili ambao tayari wamepata mafunzo na wako tayari kwa ajili ya kuwahudumia vijana. Tunaye Daktari Zulfa Muhomi pamoja na Sifaeli Mbwambo ambao ni muuguzi yuko upande wa huduma ya afya mama na mtoto pale Manyoni. Lakini pia tunaye kwa upande wa hospitali ya manispaa hapa kwa upande wa manispaa tunacho kituo cha afya cha Sokoine ambacho tuna ndugu yetu Daktari Fatuma Ndoile ambaye ni mtaalamu kabisa na amekuwa akifanya kliniki za vijana pale na amekuwa akitoa hizi huduma rafiki kwa vijana katika kituo cha afya cha Sokoine. Lakini pia tuna Rosemary Dule Njiku, naye ni mtaalamu ambaye yupo kwa ajili ya kutoa huduma hapo hapo upande wa Sokoine. Na kwa upande wa Sokoine nitapenda nitoe pia na namba ya simu kwa sababu ni eneo ambalo ni hapa mjini.
Ndio.
Na Sokoine tuna namba ya simu ya 0628 81 12 99. Akipiga hii simu maana yake atamkuta mtoa huduma na atampata, na kama ana shida au ana changamoto yoyote ambayo anahitaji kudiscuss naye au kujadiliana naye ataweza kumhudumia kwa urahisi zaidi. Lakini pia upande wa hospitali yetu ya manispaa tuna na hospitali ya mkoa tunayo namba maalum. Kwa upande wa hospitali ya mkoa tunayo namba 07 0742 25 94 72. Lakini pia kwa upande wa hospitali ya manispaa ambayo zamani ilikuwa ni hospitali ya mkoa wa Singida tuna namba ya simu ambayo ni 0754 31 22 82.
Mm.
Lakini pia tunacho kituo cha uhasibu kama mtaalamu jana alipozungumza.
Ndio.
Moja ya vituo ambavyo vinatoa hizi huduma rafiki katika manispaa yetu ni kituo cha uhasibu. Tunaye mtaalamu pale ambaye anatoa hizi huduma na namba yake ya simu ni 0788 75 68 86. Akifika hapa kwenye hiki vituo tulivyovitaja pamoja na namba za simu kwa upande wa manispaa, manake atapata huduma zifuatazo. Kwa mfano, upimaji wa virusi vya ukimwi, dawa kinga dhidi ya VVU, utoaji wa kondomu za kike na za kiume, huduma za afya ya uzazi ikiwepo uzazi wa mpango kama tulivyokuwa tumezungumza, na elimu ya afya kwa ujumla zinapatikana pale. Lakini pia kwa zaidi sasa hivi, kwa mfano, tuna changamoto moja ya issue ya kansa ya mlango wa kizazi. Imekuwa ni changamoto kwa kina mama na vijana. Hizi huduma sasa kwa zipo na zenyewe zinapatikana, akienda kwenye eneo hilo anazipata bure kabisa. Na nikiendelea kuongezea baadhi ya vituo katika mkoa wetu wa Singida, nilikuwa nimeshataja hospitali ya manispaa na hospitali ya mkoa wa Singida ya rufaa kwa maana ya Mandewa.
Mm.
Tunayo pia kituo cha afya Ikungi ambacho tunamtoa huduma anaitwa Shodani Kunyanja, huyu sasa ameondoka, lakini kwa sasa tumebaki na Lena Claudia. Huyu Lena Claudia akifika pale Kikungi kituo cha afya atampata, ni mtoa huduma ambaye ana mafunzo. Lakini pia Kiomboi hospitali kwa upande wa wilaya ya Iramba au halmashauri ya Iramba, pale Kiomboi hospitali tuna mtoa huduma anaitwa Exavel Philbert Kiage, huyu amepewa mafunzo na anatoa hizi huduma. Lakini pia tuna kituo cha afya au dispensary ya Mitundu kule kwa masista kule Itigi pale Mitundu RC maarufu kama Mitundu RC dispensary.
Itigi.
Tuna mtaalamu anaitwa Maria Elizabeth Ami. Huyu ni mtaalamu ambaye amepata mafunzo na yuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia vijana wakifika kwenye kituo hiki kile. Lakini pia upande wa Iramba tuna kituo kingine Mgongo, kituo cha afya Mgongo. Akifika pale tuna mtaalamu anaitwa Zuberi Mgoo. Huyu mtaalamu yuko pale kwa ajili ya huduma rafiki kwa vijana. Na upande wa Ndago ambako huko Iramba tunaye mtaalamu anaitwa Guntram Walter. Huyu ni mtaalamu ambaye pia amepata mafunzo kuhusu huduma rafiki kwa vijana. Lakini pia tuna upande wa Itigi, katika kituo cha afya cha Itigi tunaye mtaalamu wetu anaitwa Rabani Mwanambesa na Edwiga Dionis. Hawa ni wataalamu ambao wamepata mafunzo, wapo kwa ajili ya huduma rafiki kwa vijana katika vituo hivi.
Na pia tuna kituo cha hospitali ile ya St. Gaspar pale Itigi mjini pale. Pia kuna mtaalamu wetu anaitwa Halima Sembe. Huyu Halima Sembe ukifika pale na kwenyewe atakuwepo kwa ajili ya kutoa huduma rafiki kwa vijana. Lakini pia tupo katika hospitali ya Makiungu ambayo wananchi wengi wa mkoa wa Singida wanafika kwa ajili ya kupata huduma. Kwa hiyo pia kwa vijana wakifika pale wamuulize mtaalamu wetu anaitwa Ana Sumbe, lakini pia kuna Alfonsina Alute. Hawa wote ni wataalamu ambao wana mafunzo kwa ajili ya kutoa huduma rafiki kwa vijana. Kwa upande ambao wa kwenda pembezoni kidogo ya manispaa, upande wa halmashauri ya Ikungi, kuna kituo cha afya cha Mgungira ambayo kiko pembezoni kidogo, lakini pale tuna wataalamu wawili. Tuna mtaalamu wetu anaitwa Pasco Nkana na Abdalla Adam Bugome. Hawa wamepata mafunzo kwa ajili ya kutoa huduma rafiki kwa vijana. Lakini pia upande wa Sepuka kituo cha afya tunaye mtaalamu anaitwa Salome Madulago na Veronica Gwanchele. Lakini pia kituo kingine ni hospitali ya St. Carolus upande wa Singida DC. Tunaye mtaalamu anaitwa Evodia Nzuile pamoja na Joseph John Munisi. Hawa ni wataalamu ambao mtu kijana akifika pale au mzazi kama anahitaji kupata huduma au kusikiliza huduma ambazo vijana wanazipata au kupata maelezo kidogo kuhusu huduma rafiki kwa vijana, anaweza akawaona pia upande wa St. Carolus. Lakini pia tunacho kituo cha Kintinku. Kintinku ni kiko upande wa Manyoni. Hapa pia tuna wataalamu, tuna mtaalamu anaitwa Kasimu Mtepa na Jacobo Lugonzibwa. Hawa ni wataalamu ambao pia wamepata mafunzo kwa ajili ya huduma rafiki kwa vijana. Na kituo kingine ambacho kina hizi huduma ni Mkalama Center au kituo cha afya cha Mkalama, ambapo kuna Pascalina Ombei na Amina Swalehe. Hawa wote wamepata huduma rafiki kwa vijana, mafunzo maalum ya kuwahudumia vijana. Bila kusahau baadhi ya vituo ambavyo sijavitaja, kama alivyosema mtaalamu wetu, karibia vituo vyote na dispensary zote au zahanati zote zilizoko katika mkoa wa Singida zinatoa huduma rafiki kwa vijana. Hivi ni vituo ambavyo wataalamu wengi wamepata mafunzo hivi karibuni ambavyo tumevitaja hapa, lakini kuna wengine ambao walishawahi kupata mafunzo nyuma ambao tayari wako kwenye vituo mbalimbali ambavyo huduma zinapatikana. Kwa hiyo kwa upande huo niwashukuru.